La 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 la.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena wapendwa wetu watazamaji katika kipindi chetu cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio. Tukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu waliokuwa karibu naye, maswahaba zake, lakini vile vile tukiangalia watu waliokuwa maadui wake na vitimbi walivyovifanya, lakini vile vile tukiangalia matukio mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuyavuka kwa ujasiri mkubwa na mipango madhubuti ambayo alikuwa ameifanya. Lengo na makusudio, ndugu zetu, si tu kuangalia historia yetu, kuangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili labda tuburudike, tujiliwaze, la hasha. Lengo ni kuangalia yale matukio ambayo yalitokea, yanatusaidia sisi ni katika maisha yetu ya sasa hivi, yanatusaidia nini kutatua matatizo ambayo yanakabili umma wetu na jamii yetu. Ndugu zangu watazamaji, bila shaka tumeangalia katika vipindi vilivyopita matukio mengi, na kipindi kilichopita tuliishia katika mwaka ambao ulijulikana kama mwaka wa huzuni. Wanachuoni wengi waliita ni mwaka wa huzuni. Asili yake haifahamiki. Je, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita mwaka wa huzuni? Hatujui. Je, ni maswahaba walikuwa wameita mwaka wa huzuni, lakini ilikuwa imerekodiwa hivyo kwamba ulikuwa ni mwaka wa huzuni. Ukweli ni kwamba ulikuwa ni mwaka wa huzuni, na huzuni yenyewe ilikuwa imetokana na vifo vya watu wawili wa karibu sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipenzi sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hao ni ammi yake Abi Talib, ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8. Mlea pamoja na watoto zake, lakini aliendelea kumlea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikisha miaka takriban 50, mtu mzima, lakini bado mzee Abi Talib aliendelea kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliendelea kumprotect dhidi ya wale watu ambao walikuwa wanafanyia hujma, wakitaka kumdhuru, wakitaka kumuua, mpaka huyu mzee umauti unamfika, alikuwa yuko mstari wa mbele kabisa katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulisema ilikuwa ni matamanio makubwa sana, kubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ami yake afe Muislamu, awe na hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yale matendo alikuwa ameyafanya yote ya kumprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam yageuke sasa yawe ni mema katika mizani yake, kwa sababu aliyafanya kwa ikhlas kabisa, pamoja na kuwa alikuwa hamuelekezei Mwenyezi Mungu, lakini ikhlas kabisa ya kujua kwamba huyu anadhulumiwa na mimi lazima nimtetee. Kwa hiyo angesilimu tu, yale matendo yote mazuri aliyofanya yangegeuka na yangekuwa yako mema yake siku ya Kiyama. Na Mtume anasema ningepata hujja ya kumtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini subhanallah, qaddara Allahu wa ma shaa faal. Mwenyezi Mungu ana hikma zake kubwa sana katika haya mambo, sisi hatufahamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufahamu, ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupia sana ami yake aweze kuingia katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innaka lan tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza wewe unayempenda, walakin ahdi man ahbabta, lakini mimi namuongoza yule ambaye ninampenda. Wewe huwezi kumuongoza umtakaye, lakini mimi namuongoza yule ambaye nampenda. Kwa hiyo maelezo haya ilikuwa ni dalili kwamba hii ipo nje ya uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa hivi ni hikma na ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana na akasema, sintaacha kumkuombea msamaha, maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Lakini bado ikaja aya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asimuombee ami yake maghfira, kwa kumwambia kwamba haiwi kwa Waislamu kuwaombea maghfira wale ambao wamemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata kumuombea ami yake kwamba Mwenyezi Mungu msamehe, Mwenyezi Mungu akamkataza. Kwa hiyo unahisi kisaikolojia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameathirika kiwango gani. Kwa hiyo huu mwaka kusema kweli ulikuwa ni mwaka tunaweza tukaita ni mwaka wa huzuni. Lakini kama hivyo haitoshi, mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafiwa na kipenzi wake, mshauri wake, mtu wake wa karibu sana ambaye ni Bi Khadija radhiyallahu anha, mtu mwandani wake, kiachilia mbali Abi Talib, huyu sasa ni Muislamu mwenzake, ni mwanamke, ni mwanadamu wa kwanza kumwamini wakati watu wote walimkufurisha. Ndio alikuwa akimliwaza anapopatwa na masaibu na majanga, akienda kwa mke wake anayashusha yale majanga yote, anampa moyo, anamliwaza, anamfariji kiasi kwamba akitoka siku ya pili anatoka akiwa ni fresh. Kwa sababu gani? Mke wake amempokea vizuri na amemshauri vizuri. Ni mke ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini vile vile ni mwanamke ambaye alikuwa ni mfadhili wake. Alikuwa ni tajiri, pesa zake zote ameziweka kwa matumizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anachokihitaji hangojei Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe au aombe, la hasha, anatoa yeye. Mpaka anafariki huyu mama, tumesema kwamba alifariki akiwa hana kitu chochote. Kwa sababu gani? Mali yake yote ilikuwa fi sabilillah, ameiweka katika matumizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ambaye alimzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote kasoro Ibrahim, na ndio alomzalia mtoto wa kwanza wa kiume akiitwa Al-Qasim, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Abul Qasim kutokana na jina la mtoto aliyomzalia Mama Khadija. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kipindi kikatosha fadhila na manaqib za huyu mama Bi Khadija radhiallahu anha, mchango wake ambao alikuwa wameufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mwaka mmoja, siku zinazokaribiana kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anaamua kuzichukua hizi nguzo mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa alimpa nguzo mbili zingine, alimpa Hamza, akampa na Umar ibn al-Khattab kabla ya hapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akazichukua hizi nguzo mbili ambaye ni mkewe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija radhiyallahu anha na ami yake Abi Talib. Mpendwa wa mtazamaji, inaweza kuwa ni nyepesi kwa mimi na wewe tukawa tunafikiria, tunaona kama ni kisa cha kawaida, kisa cha kawaida, lakini ukweli ukijaribu kuvuta hisia zako na ukaleta maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na changamoto alizokuwa akikabiliana nazo na dhiki na shida na hujuma ambazo zilikuwa zikimwandama, halafu ukiangalia nafasi hawa watu wawili, halafu kabla mambo hayajakaa vizuri, wakati huo ndo anakuwa mazito zaidi, Mwenyezi Mungu anawachukua watu wawili, utaweza kupata hisia kidogo za alichokuwa kikihisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni jambo zito katika nafsi yake, ilikuwa ni lazima apate jambo ambalo linaweza likamfariji, jambo zuri kabisa ambalo linaweza likamsahaulisha kwa muda kidogo haya yote ambayo yamejitokeza. Ni jambo gani hilo? Inshallah tutaendelea kuliangalia huko mbeleni, lakini nisimame kidogo kuzungumzia Bi Khadija radhiallahu anha, tupate mafundisho ndugu zangu Waislamu katika hili, na hususan maelekezo yangu na waelekezea wanawake wa Kiislamu. Tupate mafundisho kidogo ya huyu mama yetu Khadija radhiallahu anha, ambaye kusema kweli alikuwa ni mshauri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni mfadhili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yote hayo alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alikuwa ni kama tulivyozungumza huko nyuma, alikuwa ni tajiri na aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanyakazi wake. Lakini hakuna sehemu yoyote katika sira, katika vitabu vyote vya sira ambavyo tunavifahamu sisi vilivyothibitishwa kwamba ni vitabu vilivyokuwa na sanad nzuri, vitabu vyote vya sira wanachuoni wameangalia, hawajakuta mkwaruzano wowote uliojitokeza baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija radhiallahu anha. Lakini ukija kuangalia wake wengine, Takriban wake zote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna vuta ni kuvute, kulikuwa kuna mikwaruzano ya hapa na pale, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia sehemu akataka kuwaacha wake zake wote katika wakati fulani. Kwa sababu gani? Vitimbi vilivyokuwepo, mikwaruzano iliyokuwepo, mambo ya kawaida. Lakini huyu mwanamke ambaye aliishi naye peke yake kwa muda wa zaidi wa miaka 20, kweli imekosekana kabisa rekodi yoyote inayoonyesha kwamba ima huyu mama alimkwaruza Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkasirikia kwa kitendo ambacho alikuwa hajakiridhia. Haijarekodiwa sehemu yoyote. Subhanallah. Ni ndoa ngapi ndugu zangu Waislamu ziko hivyo? Ndoa ngapi? Wallahi kama tutafanya utafiti basi inawezekana tukapata ndoa zenye za aina hizo ziko 0.0.0.1% labda. Ni chache sana. Ndoa zetu zimeingia matatizo makubwa sana sana sana. Ndoa zinavunjika kwa vitu vya kipuuzi kabisa. Sasa vitu vya kipuuzi kabisa. Basi tu watu wamechokana, tamaa za dunia, na vitu vinginevyo, fitna baina ya wanandoa, mambo ya hovyo tu, familia hazielewani, mtu anaamua kutoa talaka, anamtelekeza mke wake, anaacha na watoto, anamfukuza saa nyingine, anamnyima haki zake. Kibaya zaidi mtu mwingine anampiga mke wake. Kibaya zaidi mwanamke mwingine anamwekea sumu mume wake, anatoa siri za ndani anapeleka nje. Almuhimu, ndoa zetu zimekuwa ni mtihani. Lakini kusema kweli, ndoa ya kipenzi wetu, mtume wetu, kiigizo wetu, ndoa yake ya kwanza na zote zilizokuja baada ya hapo, wallahi ni mfano mzuri. Tunatakiwa tuangalie aliishi vipi na wakeze. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu, anakasirika, alikuwa binadamu, anaona wivu, alikuwa ni binadamu. Pamoja na kuwa alikuwa ni mtume, lakini alikuwa na sifa za wanadamu. Kwa hiyo alivyokuwa anaishi na wake zake, alikuwa akiishi kama tunavyoishi na wake zetu. Lakini tuangalie jinsi gani ambavyo hawa viumbe waliweza kuishi pamoja bila kero wala matatizo katika kipindi cha zaidi ya miaka 20 wakiwa na mapenzi ya hali ya juu. Hapa tunapata mafundisho sana, na hususan mama zetu, wake zetu, mabinti zetu na dada zetu waweze kumsoma huyu mama ambaye kusema kweli ni mwanamke miongoni mwa wanawake bora kabisa kutembea katika mgongo wa ardhi. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe ya dunia ni mke mwema. Subhanallah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anaelezea maisha yake na Bi Khadija radhiyallahu anha. Ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Starehe hii imetajwa katika Qur'an. Hakika hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ipumbuzao, lakini ni starehe. Sasa starehe iliyoko duniani sio kitu kingine, ni almar'atu as-saliha, ni mke mwema. Hiyo ndo starehe ya juu ambayo iko duniani. Mtu yeyote ambaye ameruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata mke mwema, na mke aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata mume mwema, hawa duniani hapa hakuna starehe zaidi ya hiyo itakayowashinda. Lakini kinyume chake ni sahihi. Mtu yeyote ambaye ataruzukiwa kupata mke fedhuli au mwanamke yeyote atakayeruzukiwa kupata mume fedhuli, hiyo ni jahannam yake hapa duniani. Ataishi kwa dhiki, ataishi kwa shida na matatizo makubwa sana, hususan mwanamume anayepata mke ambaye sio mwema. Hana imani katika maisha yake, hawezi kupata sehemu ya kupumzika, anatoka kupambana na maisha na dhiki na shida. Inawezekana huko anapokwenda kazi anazozifanya ni ngumu, anadhalilishwa, changamoto nyingi, lakini bado akirudi nyumbani changamoto ni kubwa zaidi ya nje. Kwa hiyo huyu mwanamume maskini ya Mungu hajui akimbilie wapi. Kwa sababu gani? Huu ni moto wa Jahannam uko hapa hapa duniani. Na hili kosa linafanyika kwa sisi kutochagua wake wema na wake kutochagua waume wema. Vigezo vya kuchaguana vimekuwa sio maadili mazuri. Vigezo vya kuchaguana vimekuwa sio uchamungu na mtu mwenye dini, lakini vigezo leo vya kumchagua mke imekuwa ni uzuri wake, umekuwa ni kabila lake, umekuwa ni nafasi yake ya kifedha, ana uwezo kiasi gani, lakini swala la dini na maadili limewekwa mwisho kabisa. Kwa hiyo watu wanachagua kwa misingi hiyo. Lakini vile vile wazazi wanapotaka kuozesha mabinti zao hawaangalii watu wacha Mungu, hawaangalii watu wenye maadili mazuri, Watu ambao wanajizuia na kufanya machafu, wanaangalia yule anayekuja kuoa ana uwezo kiasi gani. Je, atamstarehesha binti yetu au atamweka katika mazingira magumu? Kwa hiyo wao wanakaa wanaangalia, akija mtu mwenye maadili mazuri lakini uwezo wake ni mdogo, wanamwambia binti yetu kashaposwa au bado haolewi sasa hivi. Lakini kumbe wanamtoa njiani. Matokeo yake akija mtu mwenye uwezo na nini, hawaangalii tena tabia zingine. Sasa wataelewana huko wenyewe mbele ya safari, watabanana wenyewe huko, lakini almuhimu anakwenda sehemu ambayo ina uwezo mzuri. Matokeo yake ni kwamba talaka katika jamii yetu zimekithiri, na kunapokuwa kumekithiri kwa talaka ndio kuna kithiri kwa kuvunjika kwa nyumba za Waislamu. Na tunafahamu sisi ndugu zangu Waislamu, umma wa Kiislamu tofali lake la mwanzo ni mume na mke waliokuwa wema. Hili ndio tofali la mwanzo. Hawa mume na mke wema ndio wanaweza wakazaa watoto na kuwalea vizuri. Kwa hiyo tofali la kwanza kabisa ni familia. Na baada ya familia kishakuwa imara, familia yangu ikawa imara, familia yako wewe mtazamaji ikawa imara, familia yule ndugu mwingine ambaye hatutazami naye ikawa imara, almuhimu ikawa familia zetu ziko imara, hizi familia ndio zinajenga kitu kinachoitwa jamii. Kwa hiyo jamii itakuwa nini? Jamii itakuwa imara, kwa maana ya kwamba malezi ya watoto yatakuwa mazuri, maelewano yatakuwepo, watu wataishi katika hali nzuri za kisaikolojia. Jamii inapokuwa ni nzuri, ndio taifa na umma mzima wa Kiislamu unakuwa ni mzuri. Lakini uharibifu ukianza katika ndoa, ukianza katika ngazi hii ya kwanza kabisa ya familia ya mume na mke, huu uharibifu utaendelea na kama ni tofali la mchanga au ni tofali la barafu au ni, kwa hiyo nyumba itakapokuja kujengwa juu yake haitoweza kuhimili na hatima yake itaporomoka. Kwa hiyo tunakuta kwamba jamii yetu ya Kiislamu sasa hivi inakabiliwa na changamoto nyingi sana. Sisi kama viongozi wa dini, mashehe, maustadhi, walinganiaji, tunapata kesi nyingi sana. Nyingi sana. Na kesi nyingi, asilimia zaidi ya 75 ya kesi hizo, nadhani mtaniunga mkono ndugu zangu ambao ni mashehe na maulama na maduaa, kwamba asilimia kubwa ya kesi ambazo tunazipokea sio kesi labda za ardhi, za shamba, sio za nini, ni kesi za ndoa. Kesi za ndoa. Maswali mengi yanakuja kuhusiana na ndoa. Oh, kanipa talaka 3 mara moja, oh, sijui kaniambia nirudi kwetu, oh, kaniapiza sijui nifanye hivi. Mara mwanamume anapiga simu, anatoka bila, mwanamke wangu anatoka bila idhini, anakwenda sijui anasafiri bila kuomba ruhusa, wazazi wake wanaingilia ndoa yetu, imekuwa yani, almuhimu kesi nyingi zinazozungumzwa sasa hivi katika ngazi hii ya wanachuoni wa Kiislamu, watu ambao ndio wanatarajiwa kutoa ufumbuzi wa matatizo, ni kesi zinazohusiana na nini? Na ndoa. Hii ni kiashiria kinachoonyesha kwamba familia zetu haziko katika hali nzuri. Sasa tunapokuwa tunasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukasoma maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema dunia mataa wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, dunia ni starehe na bora ya starehe iliyoko duniani ni mke mwema. Ni vizuri sana sana tukasimama sehemu hii tukaizungumzia kwa kina, lakini ni vizuri sana kukawa kuna mpango wa makusudi kabisa unaowekwa na sisi walinganiaji wa Kiislamu, program maalum ambayo itakwenda kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili la kijamii ambalo linakabiliana na jamii yetu. Njia gani zitakazotumika? Inaweza kuwa kuna njia nyingi. Kunaweza kuwa kuna durusu mbalimbali, semina za kuishi katika ndoa. Inawezekana wale ambao wanaingia katika ndoa wakapewa mafunzo miezi miwili kabla ya kujua haki za mume ni zipi, haki za mke zipi, vipi wanaweza wakaishi. Tukachukua ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mfano na ndoa za maswahaba zake, tukaangalia waliishi vipi, waligombana vipi, waliweza kutatua matatizo yao vipi. Hizi ni program ambazo zinaweza zikasaidia sana kurudisha jamii yetu katika hali ambayo ikawa ni jamii tulivu na ikawa ina uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuwalea watoto katika misingi ya dini tukufu ya Kiislamu na kujenga jamii iliyokuwa imara na hatimaye kujenga umma uliokuwa imara. Wapendwa watazamaji, kwa leo tunaishia hapo inshallah, na tutaendelea na mada yetu hii katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.